Naitwa Mahenge Junior. Kama kawaida, leo nimekuja ndugu zangu kuwakumbusha jambo. Jambo lenyewe linakwenda na slogan inayosema kwamba ni afadhali ubaki na askari mmoja anayeweza kukupambania wakati wa vita kuliko kuendelea kuishi katika kambi ambayo askari wake wote ni wasaliti. Hii message ina maana kubwa sana. Ina maana unatakiwa uishi na mtu ambaye anaweza kukupambania, yaani ndugu, rafiki na kadhalika, ambaye anaweza kukupambania kuliko kuishi na magrupu ya watu ambayo hayana maana katika maisha yako. Lakini lengo kubwa zaidi nataka nikukumbushe kuhusu sisi wanadamu mara nyingi huwa tunachanganya kati ya marafiki na washikaji. Wakati fulani hawa watu tunawaweka katika kundi moja, ama tunachanganya, tunapenda sana marafiki, tunapenda sana washikaji kuliko marafiki, ingawa hawa wanacheza sehemu ama wanafanya kazi moja katika maisha yetu. Rafiki na mshikaji hawana tofauti kubwa sana, lakini mmoja ana umuhimu mkubwa zaidi kuliko mwingine. Namaanisha kwamba rafiki anafanana ama rafiki ni zaidi ya ndugu. Nasema ndugu pia, kuna ndugu wengine wao ni washikaji, sio marafiki. Unaweza kuwa na ndugu lakini akawa mshikaji. Sasa namaanisha kwa maana rafiki ambaye unatakiwa uwe naye yule ambaye anafanana na ndugu anayekuonea huruma. Sio, unanielewa? Cause mara nyingi tunachanganya kwa maana rafiki tunaweka katika upande wa washikaji na washikaji tunaweka upande wa marafiki. Ndio lengo langu, nahitaji nikukumbushe hapa. Tuwe makini kwa maana usije ukapoteza watu muhimu katika maisha yako kwa sababu ya utambuzi. Sasa lazima ufahamu rafiki ni nani na mshikaji ni nani, ingawa wote wanafanya kazi moja kwako ama wana maana moja kwako. Rafiki nimesema ni ndugu, na ndugu wakati mwingine anaweza kawa mshikaji, lakini ukweli ni kwamba marafiki ni watu muhimu sana. Rafiki sifa yake ni kwamba yeye yuko tayari kuumia kwa sababu yako. Rafiki yuko tayari yeye akose lakini wewe upate. Rafiki yuko tayari kufurahia yale mafanikio yako, na hawa ni wachache sana duniani. Na marafiki mara nyingi wakati mwingine, yani ukiwaudhi ama wakiona kwamba wamekuletea urafiki lakini wewe ukaonyesha kwamba huthamini urafiki, hao ni wepesi sana kukata mawasiliano, yani wana hasira za namna hiyo. Sasa ndugu yangu, ukiona mtu namna hiyo, labda alikuwa akikupigia simu mara kwa mara, alikuwa anakuja kwako, anakupa misaada, unaona anakubembeleza bembeleza baadhi ya mambo ili usaidike ama uende usonge mbele. Mwisho wa siku ukaona amekata mawasiliano ghafla, wewe ujiulize kwa nini huyu ni rafiki. Lakini washikaji sifa zao ni watu ambao wanafanana na rafiki lakini sio marafiki. Hawa mara nyingi hawapendi wewe upate, hata kama mko pamoja, mnafanya dili pamoja, mnafanya kazi pamoja, mara nyingi mko wote, lakini yeye wakati mwingine akisikia maendeleo yako yeye anaumia. Lakini rafiki kukupoteza haoni shida, yani mshikaji kukupoteza haoni shida. Mshikaji yeye hata kama mmepata mshahara pamoja, mnafanya kazi sehemu moja, mnapata mshahara unaofanana, akiona wewe unasonga mbele kidogo, yeye hafurahii kile ambacho unachokifanya katika mshahara wako, lazima ataumia. Lakini huyu mshikaji ana uwezo pia wa kukusukia tadili, kwa maana kwamba labda tuseme wewe umepata pesa sehemu na akajua umepata pesa, ana uwezo wa kumtumia mtu yeyote, hata mwanamke, akakuletea mwanamke. Baadaye wewe ukaona rafiki yangu ameletea mwanamke. Kwa sisi wanaume ambao tunapenda penda wanawake, labda ukaingia kwa mwanamke na yeye akamtumia yule mwanamke kukula pesa zako. Huyo ni mshikaji. Mshikaji pia inawezekana mkafanya kazi inayofanana, ama yeye akawa na pesa kukuzidi na wewe usio na kitu, lakini kuna siku ukimwambia bwana, mimi leo nimefanikiwa na kitu na kiasi fulani cha pesa, yuko tayari kuomba kile ulichokuwa nacho hata kama ni kidogo, yani yeye umgawie, ingawa yeye ana pesa kukuzidi. Sasa huyu ni mshikaji. Lakini washikaji wanakuwa na uwezo wa kujificha, yani hawezi kukuonyesha moja kwa moja, unatakiwa utumie jicho, yani umwangalie kwa jicho la tatu. Yani anaweza akakufanya mambo mazuri kwa muda mrefu na wewe ukaamini kwamba ni rafiki yangu, lakini matukio yatakao kuja kupiga huko yatakuwa yamegharamia huu muda wake wote ambao ameupoteza kwako. Kwa mfano, atakutafutia kazi, atakutafutia mwanamke, atakupa hiki na kile, lakini kuna siku anaweza akakufanyia jambo ambalo ukaja kuona kwa maana yani zile fadhila zake zote ambazo amezifanya kwako utakuja kulipa kwa jambo hili moja. Lakini rafiki yeye hataki malipo.
Yaani furaha ya rafiki kukuona wewe unasonga mbele, furaha yake kuona wewe umepata mafanikio, na akisikia umepata mafanikio anafurahia sana. Ndio maana unaweza ukaa na mshikaji wako ambaye wewe unamuona ni rafiki, ukimweleza mipango yako mizuri mizuri, uitikiaji wake unakuwa kweli. Wakati mwingine ana uwezo hata kukwambia hili usilifanye hili, hili ukifanya litakuletea madhara. Yaani lengo lake ni kukuvunja moyo ili usiendelee, kwa sababu anaona mipango yako ni mizuri. Lakini yule rafiki ana uwezo wa kukutia moyo zaidi, hata kama kuna sehemu anaona kuna mapungufu ama kuna mkwamo, anahisi ule mkwamo ukiushtukia unaweza ukakatisha zoezi hilo. Ana uwezo wa kudanganya ama anaweza akatumia njia yote ili mradi akutie nguvu upite. Namaanisha kwa maana sio kwa ubaya. Kuna sehemu nyingine mtu kama binadamu wa kawaida unaogopa, unasema hii nikifanya nitakwama. Lakini unapomweleza rafiki yako the way anavyokuambia kana kwamba hakuna tatizo, yani anakuonyesha njia za kupita. Umenielewa? Yaani huyu atakawe pale hata kama utaenda kukwama, lakini nia yake ujaribu ili upenye. Huyu ni rafiki. Lakini huyu mshikaji, yani iko kisehemu kidogo dogo ambacho rafiki alikwambia utapita, huyu anakitumia, ana take advantage, anaweza akakitumia vizuri kwa maana unaona, yani anakuonyesha kile kijishimo kidogo dogo cha kuzama, yeye anaweza akakijioshia, yani akakichimba ama akaendelea kuchimba likawa sehemu kubwa ambalo ukiliangalia katika jicho la kibinadamu la kawaida unaona kweli ni shimo, siwezi kwenda, unakwama. Huyu ni mshikaji. Huyu mshikaji anaweza akapiga dili na wenzake, unaona, asikukumbuke wewe rafiki yake ambaye wewe unamuona ni rafiki. Anaweza akawa na marafiki zake, yeye ni ndio rafiki zake, sio washikaji. Wewe ni mshikaji wake, lakini unajiona ni rafiki. Anaweza akakaa na marafiki zake akakuwekea baria, yani ukija kwake na yeye yuko na washikaji zake, anakuwekea baria. Hawa wenzake wana connection kubwa, hataki ukutane nao. Yani anaona ukiingia huu upande huu wa pili utafanikiwa. Kwa hiyo atabaki Bob this Bob, Bob this Bob, yani kwa maana ataunganisha ile kishikaji shikaji ili mradi usiingie huku, na akiona unaingia sana huku atakutoa toa ili mradi usifike huku. Huyu ni mshikaji. Lakini rafiki ni yule ambaye ana uwezo kukuingiza sehemu yoyote ili mradi tu aone umefanikiwa. Yuko tayari yeye kuwa nyuma, wewe uwe mbele ili ufanikiwe. Sasa mara nyingi sisi tunashindwa kuwagundua hawa watu kwa sababu marafiki ndio kama hivyo, wanakuwa na mioyo safi, lakini hatujui kama wana mioyo safi. Washikaji wanakuwa na mioyo safi, lakini wakati fulani nafsi zao hazionyeshi kama wao wana mioyo safi. Wewe huwezi kumuona kama ana mioyo safi. Sasa usipokuwa na akili nzuri ya kuchunguza haya mambo, utawachanganya, na ukishawachanganya utachanganyikiwa zaidi. Mwisho wa siku, huyu washikaji wana hila nyingi sana za kukuzubaisha ili uone, yani umuamini. Ni mtu ana uwezo wa kujipendekeza kwa namna yoyote ili mradi tu umuamini. Sasa kumbe yeye yupo kwako kwa lengo la kuna kitu fulani anakiona kwako, kuna faida fulani anaipata kupitia wewe. Ndio maana akatumia muda mwingi kukusaidia baadhi ya mambo, kukushauri vitu fulani kinafiki nafiki, kwenda naye sawa, ili mradi tu uingie kwenye 18 zake akutumie vizuri. Sasa ndugu zangu, mimi ni miongoni ambao pia najuta nimepoteza marafiki kwa sababu ya ile ignorance, yani ni ile ujinga. Na ujinga sio tusi, yani ujinga ni sehemu mojawapo ya kutoelewa mambo. Ni ujinga. Mimi nilikuwa mjinga kwa maana sikuwa nafahamu hayo, lakini kwa sababu nimeshaanza kufahamu, niko katika hiyo pruning. Sasa nafanya pruning na prune sasa kuona nani rafiki, nani mshikaji. Yani sisemi wafukuze, kwa maana wote wana umuhimu, lakini nazungumza umuhimu wa rafiki unakuwa uko juu zaidi, na unatakiwa umpe heshima yake ya juu. Na huyu mshikaji mpe na heshima yake, lakini isiwe kama ambayo umempa rafiki, sawa eh? Na usije ukathubutu siku moja ukampoteza rafiki ukamng'ang'ania mshikaji. Mshikaji muda wote anakuangusha, lakini rafiki hawezi kukuangusha. Ni bora muanguke wote. Ndio maana nikasema nilikuwa mjinga wakati fulani, nilipoteza marafiki. Yani nimeona marafiki, yani nimekuja kugundua baadaye kumbe yule alikuwa rafiki ama wale walikuwa marafiki. Lakini upande wa pili pia kuna watu wamenipoteza mimi rafiki, wakiamini kwamba wale waliokuwa nao kwa kipindi hicho ndio marafiki, waliona mimi ni mshikaji na wao wamepoteza. Sasa kujuta kupo kwa mwanadamu yeyote. Hakuna mwanadamu ambaye hajawahi kujuta katika maisha yake. Tunajuta kwenye mapenzi, tunajuta kwenye kazi, tunajuta kama hivyo, unapata rafiki ama unapata mpenzi mwema, mwisho wa siku unampoteza kwa sababu ile hali ya kibinadamu. Sasa kwa nini ujute kwa vitu ambavyo una uwezo wa kuvipima katika akili yako? Pima mtu uliyekuwa naye, je, ni rafiki ama mshikaji, ili uende naye kwa ile staili ambayo yeye anataka. Kama amekuja kishikaji, kaa naye kishikaji.
ongea naye kwa mipaka ya kishikaji. Lakini kama amekuja kindugu, kaa naye kindugu kwa mipaka ya kindugu, kuliko ukichanganya, maanake utajikuta kwamba wewe utapoteza tu. Kama huko makini, utapoteza tu watu muhimu katika maisha yako kwa sababu ya utambuzi. Narudia tena kusema, sisemi kuanzia sasa uanze kufukuza watu katika maisha yako, hapana. Kuwa nao lakini wachuje, alafu nenda nao kwa jinsi ambavyo wao wamekuchagua wewe. Inawezekana wewe ni rafiki kwao, ni rafiki, umejitoa, unatamani maisha yao yaende, unatamani muendelee pamoja, lakini sasa labda yeye anakuchukulia wewe ni mshikaji. Sasa wewe usiwe rafiki, kuwa mshikaji, kwa maana amekuchagua hivyo. Sina maana kwamba wewe utoke hapa ndio uwe mshikaji, hapana, nataka uwe rafiki. Mimi pia nimejifunza sasa, kuanzia sasa ama tokea nimejifunza, naelewa sasa nani rafiki, nani mshikaji, nimpe nafasi wakati gani, huyu nimpe nafasi kipindi gani, lakini watu wao wote ni muhimu. Ndio maana nikasema ni afadhali ubaki na askari mmoja anayeweza kukupambania wakati wa vita kuliko kuendelea katika kambi ambayo askari wake wote ni wasaliti. Sasa ndio maana nasema akija rafiki na mshikaji ama rafiki na washikaji, kwa sababu washikaji wanakuwa wengi, marafiki wachache. Ni bora ubaki na hawa marafiki wachache, watakufikisha mbali kuliko kubaki na hili kundi la marafiki washikaji wengi sana ambao wanatamani uwe na kitu ndio mwe pamoja, huna kitu hawakujui. Wapo. Ukichoka manake wao ndio wa kwanza kukusimulia, ah, unaona yule mtu wa mademu yule bana, yule mtu wa pombe, yule mtu wa hivi, yani wanapigana simu, ah, mshikaji amechoka. Kuna siku washikaji zako mnaweza mkaa pamoja, wanaongea ongea, mnapiga piga story, lakini itafika sehemu wananyanyuka wao, utasikia kesho wamekuja na pesa, walikozipata hujui, wanakusaidia tu hela ya kula na nini, kumbe ilikuwa na ile deal nayo uwepo. Unaona, kipindi mko pamoja, wao walikuwa wanapeana tu sign, kesho tunakwenda, kesho tunakwenda, wewe uko hapo hapo, lakini wanao wanaenda wanapiga deal, wakija pale wanakuambia bwana, shika tu hela ya kula. Hawatamani kukuweka katika deal. Sisi wenzenu tulikutana na hayo mambo, ndio maana tumejifunza. Mtu unaongea naye vizuri kabisa, unacheka naye na moyo wako unakuwa safi kwake, lakini kesho tena anakununulia chakula, bana kula. Utaona akununulia chai asubuhi, mchana, jioni. Wakati mwingine anaweza akakupata shopping ya mwezi mzima, unashangaa, he, huyu ni mwanangu. Wewe sasa katika akili yako ya kibinadamu unasema huyu ni mwanangu, kumbe ile shopping ya mwezi mzima ilikuwa wewe, sio yeye akununulie. Ilikuwa wewe uwe na pesa kama zake, ufanye shopping za miaka mitatu, ufanye shopping ama ufanye mambo makubwa zaidi ya zile shopping ambazo ameweza kufanyia. Sasa unadhani huyu ni mtu mzuri? Maana kama angekuona wewe ni mtu mzuri, it means kwamba katika ile deal ambayo yeye amekununulia chakula cha mwezi mzima, angekushirikisha ili na wewe usonge kimaisha. Hawa hawapendi kukuona ukisonga, wanatamani wewe uwe unaongelea shida, bana, mimi leo sijakula, then wakupe la kula, ama baadaye ukitoka wakucheke, ah, jamaa mzembe bwana, ana ule tusimshirikishe. Yani hivi sasa, ndugu zangu, nimeongea kwa uchungu kwa sababu tunakutana nao, tumekutana nao. Sasa ili uishi kwa usalama zaidi, ili usonge mbele, kwa sababu marafiki wana umuhimu sana katika maisha, lazima utafute marafiki. Sasa hata kama una rafiki mmoja, wewe usiogope, kaa naye huyo huyo. Hata kama una marafiki wawili ama watatu au wachache, wana maana sana katika maisha yako kuliko hili kundi la watu ambalo likikuona linakushangilia makelele mengi, mwisho wa siku patwa na shida, anguka na shida, ndio utakuja kujua kwamba katika hawa washikaji na rafiki nani mtu muhimu katika maisha yako. Huyu huyu ataacha kazi zake, rafiki atakutafuta, ataacha shughuli zake kwa ajili yako, lakini hawa washikaji watabaki tu, nilisikia ulikuwa unaumwa, nilisikia ulifanya hivi, yani nilisikia, ah, pole mwana, ndio maisha. Wakati wewe umeumia na ulitaka msaada wao kwa kipindi hicho hawapo, amebaki mtu mmoja tu. Ndio maana nikasema hata familia zetu wapo, yani ndugu zetu kabisa wa damu, anaweza akakushangilia wewe katika kipindi cha furaha tu, lakini ukipata matatizo hawezi kukuona hata siku hii moja. Na mkija kuona akuja kubadilisha story, ah, nilisikia lakini nilikuwa busy, nilikuwa ah, kweli pole bwana. Na walivyokuwa wajanja, aweza kupata kijisenti kidogo tu cha kukuzubesha, kwa sababu umeshatoka kwenye matatizo na una njaa njaa, akikupa vile vijisenti unaona kwamba da, huyu ndio mwema. Kwa hiyo ndugu yangu, nakusihi chuja kuanzia sasa rafiki na mshikaji, na kila mtu mpe nafasi yake, usije ukachanganya ama ukaacha marafiki ukavamia washikaji. Ni bora uache washikaji ubaki na rafiki ama marafiki. Na imani umenielewa. Mungu awatangulie. Asante sana.